Kuanzia leo KEMNAC sasa ina website yake na inapatikana all over the world.
Sasa ni Bosire.
So tumeichanganya na neema hii ya kulenja misikiti kwa sababu ni baraka sana.
Next ni Mr.
Kwa tunafanyia kampeni dini ya Allah, misikiti iwe na hatimiliki, na leo rasmi KEMNAC imeingia ulimwenguni kote kwa kuanzisha website yetu kemnac.org.
I'll give you some
Takbir! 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 Kwa Amerika watu pate. Yaani kwa bara lolote ulimwenguni sasa you get KEMNAC. Unajua nafanya nini dunia nzima kuanzia leo. Sasa
Leta mosque, then press enter. Ya, nafikiria website inafunguka. Mkubwa wetu anatufungulia website yetu ya KEMNAC. Ndio hiyo ishafunguka. So you can scroll down so that they can see the side front of the website. That is the website, KEMNAC. Zile activities zote za KEMNAC wenye wanafanya mkubwa wetu ziko pale.
Matianga niko kwa conference yetu.
Na all the information related to KEMNAC zitakuwa zina updateiwa kwenye hiyo website. So watu wote worldwide wanaweza ku access the progress and all activities ambazo mzee wetu Bwana Juma Ngao anazifanya.
So ni kutype tu KEMNAC.
Yes, kemnac.org. That is organization.
And I just did KEMNAC.
Yes, kemnac.org.
Is there need ya kufanya ORG?
Ilikuwa tayari iko pale imejileta yenyewe.
Oh, okay. So
kemnac.org.
Yes.
it is now officially launched.
Takbir.
Takbir! Takbir!
The address can be obtained from the paper there, www.kemnac.org. That is the website. For email, wanaweza kutumia ile ambayo imewekwa pale, info at gmail, kemnacinfo@gmail.com.
Gmail.
Okay.
Thank you so much. Takbir.
Orodha ikikamilika, tutaijumuisha Bwana Sheikh Juma Ngao akipelekea waziri vile alishauriwa. Waziri ataweza kuangalia misikiti mingapi iko katika sehemu ya umma ambayo haijatengewa mradi wowote, misikiti mingapi iko katika sehemu, katika ardhi za zimesajiliwa za kibinafsi, private land. Ndio sasa ataweza kuangalia na kuona, watashauriana na Sheikh Juma Ngao ule utaratibu ambao utatakikana katika hiyo misikiti. Sasa waziri atapeana instructions kwa counties, kwa wale maafisa wa serikali ambao wanashughulikia masuala ardhi, jinsi ya kufanya na kuharakisha hilo zoezi. Na inshallah kwa wakati wa mfupi baada ya hapo misikiti itaweza kuwa iko na hati miliki.
Which is done jointly with the government of Kenya and which has the blessing of His Excellency the President. And I wish to wish you all well in this endeavor.
Nafikiri mashehe wote wamezungumza yote na yote tunakubaliana nayo, na nashukuru alhamdulillah, nikimshukuru kiongozi wetu wa kimataifa Bwana Sheikh Juma Ngao, yale msimamo uliosimama, tuko nyuma yako.